Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Uzima nilo nao nimepewa nawe Bwana, niseme nini we Bwana, bali ninashukuru. Na afya nilo nayo ni kazi yako we Bwana, niseme nini Bwana, bali niseme,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Bwana, niseme,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
niseme,
Niseme nini Bwana?
kwa uweza wako,
Niseme nini Bwana?
kwa matendo yako,
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
kwa furaha yako,
Niseme nini Bwana?
kwa uzuri wako,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
nashukuru Bwana,
Niseme nini Bwana?
asante Bwana,
Niseme nini Bwana?
we Bwana, Bwana, Bwana.
Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Basi tunakukaribisha kwenye ibada hii fupi ambayo tunakuwa nayo saa 3:30 kuanzia leo mpaka saa 4 kamili usiku hapa hapa kwenye chaneli yangu ya Instagram. Na bila kupoteza muda tutamwomba Mungu alafu tutajifunza kile ambacho Mungu amekusudia kwa siku ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakubariki, tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Asante kwa ajili ya wale ambao wanatazama live na wale ambao watakuja kutazama kama IGTV. Neema yako Bwana iwe pamoja nao katika kuyapokea na kuyahifadhi maneno ya uzima ndani ya roho zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila anayepokea notification Bwana Yesu ya kuwa live, weka mzigo na kiu ndani yake na shauku ya kuweza kuja kusikiliza maneno yako ya uzima katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu kila mmoja ambaye tayari umefika. Usitoke, usije na kuondoka, kwa sababu ukija na kuondoka hasara sio ya kwangu zaidi, ni ya kwako, kwa sababu hautasikia kile ambacho Mungu alikusudia usikie. Na leo nina mada moto moto. Mada nilionayo inasema ni nini kinaifanya ndoa iitwe ndoa takatifu? Na je, kuna uwezekano wa mtu kufunga ndoa na ikawa sio ndoa takatifu? Kitu gani kinaifanya ndoa iitwe ndoa takatifu? Na je, kuna uwezekano wa mtu kufunga ndoa kanisani au madhabahuni lakini isiwe ndoa takatifu? Na bila kupoteza muda tutaanza kuyagusa maeneo kadhaa, kwa sababu saa 4 kamili napaswa kuwa tumemaliza ili tuende kwenye page nyingine ambayo Mungu ametupatia na watu 442,000 wanahitaji injili, inaitwa Umbea Exclusive. Kwa hiyo tunafanya nao hao jamaa saa 4 kamili mpaka saa 5 kasoro dakika 45. Kwa hiyo wewe karibu uyasikie maneno ya uzima. Page ya kwangu ninaashumu watu wengi mna ufahamu wa mambo ya Mungu. Ninaashumu watu wengi mnaokuja hapa walau mna ABC kuhusu Yesu na ufalme wa Mungu. Hata kama una struggle hapa na pale, lakini nia yako ya ndani unataka kumpendeza Mungu. Ndio maana umenifollow. Siamini kwamba mtu aliyenifuata kati ya watu elfu nne na mia saba na kitu, karibu 4,800, ambaye bado haumaanishi umejikuta umenifuata kwa bahati mbaya. Siamini. Naamini unajua mimi ni mchungaji, naamini umemfuata mtumishi wa Mungu, na sasa unatarajia muda wote utaona matukio yanayohusu ufalme wa Mungu na neno la Mungu, mafundisho, maombi, ushauri na mambo kama hayo, posti za kujenga na vitu kama hivyo. Na bila kupoteza muda tuzungumzie kwanza concept ya ndoa.
Au ndoa ni kitu gani kwa mujibu wa neno la Mungu? Ndoa ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ndo muasisi wa hiyo taasisi. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ni muasisi wa hiyo taasisi. Ndoa haikuzaliwa kutoka kwa kijana wa kiume na binti ambao waliona ya kwamba miili yao inawasumbua, tamaa ni kali, wakasema tukikaa hivi tutamkosea Mungu, hebu tukafunge ndoa kanisani au mahali fulani au bomani au serikalini, alafu tukirudi tutaanza kukaa pamoja. Ndoa ni wazo la Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, maandiko yanasema Mungu akasema ya kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ndoa ni idea ya Mungu. Ni Mungu aliyeona kwamba si vizuri, si vema, it is not good for a man to be alone, not to be lonely, to be alone. Kilichompeleka Mungu kumpa Adamu msaidizi sio kwa sababu Adamu alikuwa mkiwa, alikuwa peke yake. Hakuwa mpweke wala hakuwa mkiwa, alikuwa peke yake. Kuna tofauti kati ya kuwa peke yako alone na kuwa mpweke au mkiwa lonely. Kuna watu wanafunga ndoa na wanaolewa kwa sababu amechoka kuwa mpweke kwenye chumba alichokodi au nyumba anayoishi, anakaa peke yake usiku, anajifunika mashuka peke yake, kwa anatamani apate mwanamke wa kumpa joto, mwanaume wa kumpa joto. Akisikia mwili umebadilika, miemko ya kimwili, yale mabadiliko ya kawaida ambayo kila mtu mwenye mwili ambao una uhai haujafa huwa anayasikia, anasema ningekuwa na mtu, hii hali na haya mazingira nayoyasikia na hii baridi na hii mvua. Yaani kwa mfano mtu anaoa kwa sababu ya mvua na baridi. Kwa hiyo kama unataka kuoa kwa sababu ya mvua au baridi, ni bora uhamie Dar es Salaam ambako kuna jua, kwa sababu hiyo ni shida, ni tiba ya uhakika. Huwezi ukaoa au kuolewa kwa sababu ya jua au mvua. Huwezi ukaoa kwa sababu mwili una mazingira fulani. Maanake kama labda tukuondolee mfumo wa fahamu ambao Mungu ameuweka, ambao unaweza ukaratibu mabadiliko ya mwili kwa sababu ya mazingira au taarifa fulani ambazo umeziingiza. Kwa hiyo concept yangu ni nini? Kwamba ndoa ni wazo la Mungu, sio wazo la kanisa fulani, sio wazo la dhehebu fulani, sio wazo la mtumishi fulani wa Mungu, sio haidi ya mitume wa kwanza wa Yesu, wala sio wazo la manabii wa kwanza. Ishu ya ndoa aliyeiasisi na kuiweka iwe kitu halisi ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Anyway, kwa wale ambao wanaofahamu kubwa roho wanafahamu ya kwamba Yesu ndo Mungu mwenyewe aliyefanyika mwili. Kwa hiyo ni Mungu aliyeasisi ndoa na alikusudia iwe kati ya mtu mme na mtu mke. Ingawa siku hizi tuna changamoto ya watu wanafunga ndoa za jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, hadi mtu na mbwa, mtu na mnyama fulani. Sasa huo ni upotofu na ushenzi tu wa wanadamu. Haibadilishi ndoa. Ndoa ni kati ya mwanaume na kati ya mwanamke. The biblical marriage is between a man and a woman under principles of the kingdom. The covenant of joining together a man and a woman under the kingdom principles governing marriage. Sasa kwa upande wa Mungu, Mungu ndiye aliyeona sio vema mtu mwanaume awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Sio mwanaume aliyesema Mungu, ninaona mimi tamaa zimenisumbua, naona mwili unachemka, naona ni warau nipate mtu ili nipunguze makali ya mwili kunisumbua. Haikuwa hivyo. Ilikuwa ni Mungu aliona. Tena Adamu alikuwa hata hajawahi, sio prayer point. Kumbe hata ndoa sio kitu cha kuombea. Sio kitu cha kuomba. Adamu hakuomba, akasema Mungu, ninaomba unipe ndoa. Mungu, nimeona nachoka, umri unakwenda, sina watoto. Kwa sababu kuna watu wanasema nafunga ndoa ili nisije nikafa au nikachelewa kuzaa watoto wakaniita babu. Na miaka 40 alafu napata mtoto akijafikisha miaka 20 mimi na 60 nakuwa ni babu yake. Ni uongo. Sio kweli, hiyo sio sababu ya ndoa. Kwa mfano mwingine anasema wenzangu wote niliosoma nao wote wameoa, nimebaki peke yangu, kwa hiyo naonekana mimi ndo niko nyuma ya muda, kwa hiyo ninaoa au ninaolewa. Hiyo sio sababu ya ndoa. Hizo ni sababu zako wewe tu na ni sababu za walimwengu, sio sababu za neno la Mungu. Sasa turudi kwenye utaratibu wa ndoa takatifu ni ipi? Ndoa takatifu ni ndoa ambayo moja Wahusika walioingia kwenye hiyo ndoa walikuwa wanaishi maisha matakatifu, mbali na dhambi, asa asa dhambi ya zinaa, asa asa dhambi ya zinaa. Ndoa takatifu ni ndoa ile ambayo wahusika walijitunza, waliishi maisha matakatifu mbali ya dhambi ya zinaa. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania 13 ule mstari wa 4, Waebrania 13 mstari wa 4, maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, bali wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Waebrania 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Maana yake msingi mmojawapo wa ndoa inayoitwa takatifu ni ndoa ambayo wahusika wamefaulu kushinda zinaa wakiwa nje ya ndoa. Binti na kijana wamejitunza mbali na uchafu wa zinaa. Kama ukishindwa hapo ukaja kufunga ndoa kanisani na kwingineko, unatimiza tu wajibu. Kama umeshindwa wewe na mchumba wako kujiepusha na zinaa, wewe na mwenzako kujiepusha na uzinzi na uasherati, umeferi. Hapo hakuna ndoa takatifu. Ndoa takatifu haianzii madhabahuni. Ndoa takatifu haianzii mbele za baba na mama yako na wazazi wa upande wa mwenzako na washirika waliokuja kupiga makofi, anameremeta, wamependeza hawajapendeza. Hapo hiyo ni hatua ya mwisho kabisa. Hatua ya kwanza ni wahusika kuishi maisha matakatifu mbali na dhambi. Yaani ni hivi, kama una kijana au binti mko kwenye mahusiano na mnaishi maisha ya dhambi dhambi, hasa ya kingono, kwa mfano mnakutana kimwili kuzini, au mnafanya michezo ya ngono. Kwa mfano kuna watu hawazini kabisa, lakini wanakutana, wanashikana shikana, wanatomasana tomasana, wananyonyana nyonyana ndimi, wanachezeana chezeana. Mimi nazungumzaga plain, mimi sio mchungaji wa kizamani, mimi ni mchungaji wa vijana. Nipo kwenye kizazi cha watu wanaohitaji ukweli. Kwa hiyo wanasema kama ilivyo, mnachezeana chezeana, mnashikana shikana, mnapigana mabusu, mna makumbatio yaliyopitiliza. Alafu nakuja kusema hakuna shida, hatujamaliza tukio. Kilichokusukuma ukataka ile kumbatio ambalo imepita kawaida, ile ni kumbatio ambalo huwezi ukamkumbatia hata baba yako mzazi, mama yako. Kuna watu wanakumbatiana, yani anakumbatiana, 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 yani anamkumbatia. Na ili kujua kwamba kumbatio hilo ni la dhambi, watu hawezi kumbatiana makumbatiano hayo kanisani. Eti ibada imeisha, yeye na mchumba wake wakumbatiane kanisani hivi, dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, dakika ya nne. Wewe. Hilo kumbatio la hivyo watu wanakumbatianaga vyumbani huko, kwenye mageto wanakumbatiana makumbatiano ya hivyo nani kule wapi, gesti, kwenye lodge, kwenye mahoteli, mahali ambako hakuna mtu anayewaona. Unafikiria kwa sababu watu hawaoni na Mungu hawaoni, au ndo watu wanakufanyaga uchafu wa namna hiyo, ujinga wa namna hiyo, alafu baadaye anakuja mbele za watu, mimi na mwenzangu hajawahi kukutana kabisa, hajawahi kufanya hicho kitu kabisa. Ninyi ni wazinzi wa reja reja, ni wazinzi wa reja reja. Naomba nitumie maneno magumu, ni wazinzi wa reja reja. Kwa nini? Ni kwa sababu kilichokusukuma utafute uficho, utafute mahali ambako watu hawakuoni, utafute mahali ambako hakuna mtu anayekufahamu, ili mkakumbatiane muda mrefu. Ni nini kama sio tamaa, kama sio roho inayokupelekesha ndani? Kuna kaofu ka Mungu kamebakia 0.00 ngapi ambako amezuia msimalize, lakini mkiendelea hivyo na mazingira hayo, ni swala la muda mtamalizia na tukio zima. Ndio hapo unakuja kusikia watu wameanguka kwenye uzinzi. Hawaangukagi watu kwenye uzinzi, watu wanafanya uzinzi, hakuna anayeanguka kwenye uzinzi. Unafanya, usijaribu kutafuta njia na lugha nzuri ya kujitetea. Wanaanguka, tumeanguka, mimi na mwenzangu tumeanguka. Hamkuanguka, mliamua. Kwa sababu uzinzi ni dhambi ambayo ina mchakato mrefu. Unaanza kwenye wazo. Wazo unakataa kulipinga, unakataa kuliangusha, kama maandiko yasemavyo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo badala ya kuliangusha ile wazo la kusema Nimtafute, najisikia kama nianze kuchat naye ujinga. Baada ya kuiamsha hilo wazo, unalifuga unalifuga, mwisho linageuka kuwa maamuzi. Unaamua ndani ya moyo wako, nimtafute. Mnaanza kuchati, mnachati, mnachati, labda saa nyingine namwambia hebu tuongee kwa video call. Hapo ni usiku saa 3, saa 4, yuko chumbani kwake na uko kwako. Hata mtu akiingia una mute ili wasione. Kwa nini unataka wasione kama unafikiri ni sahihi? Kwa nini hutaki? Kwa nini kuna usiri? Kwa nini kuna hali ambayo wewe tu ndo unataka ubaki peke yako na yeye mjinga mwenzako kule upande wa pili? Kwa maana yake unajua kabisa ni dhambi. Kila kitu ambacho kina uficho kina dhambi ndani yake. Kila kitu ambacho hakiweki wazi kina dhambi ndani yake. Uhitaji elimu, uhitaji shule, uhitaji kufunguliwa andiko lolote. Chochote ambacho kinafanyika gizani ni ishara ya wazi kwamba ni dhambi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3, maandiko yanasema kwa maana nuru ilikuja watu wakapenda giza. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao wanayatenda gizani na hayataki yamulikwe na nuru. Yohana Mtakatifu sura ya 3, acha nikusomee hilo andiko exactly liko mstari wa ngapi? La shekatale abarianoske lashkula brandes ketaya repekes amando leketaya roske ba rishateli amon. Haya, Yohana Mtakatifu 3:19 na 20. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Subiri kidogo. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza, wakapenda uficho, wakapenda mahali ambako hawaonwi. Kwa nini? Ni kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Kila mtu ambaye kuna vitu unaweza ukavifanya mkiwa peke yako na binti chumbani, mkiwa peke yako na huyo mkaka, huwezi ukavifanya mbele ya kanisa, mbele ya washirika wenzako, mbele ya mama wala dada yako, wala mbele ya watu wengine unaowaheshimu. Ni ushahidi ya kwamba kuna shida, kuna uovu ndani ya hilo tendo. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake yasije yakakemewa. 21, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru. Hata mitoko mnapokusanyika, unakwenda sehemu ya wazi, restaurant, unakwenda sehemu ya wazi ambapo watu wanapita na mnaongea, mnazungumza mbele za watu. Hata mtu akipita mnasema ndio mbarikiwe, ndio. Lakini mmejificha kwenye kona, mmetafuta sehemu ambapo kuna giza, taa zimuliki, alafu nakuja kusema ni mchumba wangu, ni mchumba wangu, tunapendana, nini? Hapana, tuzungumze tu ukweli. Tunalalamika kwamba ndoa za warokole zina shida siku hizi, lakini nakuhakikishia asilimia kubwa wamevunja huu msingi. Asilimia kubwa ili swala la kujitunza, kujiheshimu na kumheshimu Mungu sirini liliwashinda wengi, liliwashinda wengi. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatari ya kurekebisha misingi. Unawaona waimbaji wanalia, wengi hawakuanza na utakatifu, walianza na ujanja ujanja, walianza na mbinu mbinu. Sasa hivi ni machozi, sasa hivi ni muda, inaitwa pay time, inaitwa harvest time, muda wa mavuno ndio tunaona fulani kaanguka, fulani kaacha mme. Haikuwa bahati mbaya. Dalili ya mvua ni mawingu. Jambo linatokea, jambo linafanyika na watu wanazoelea, matokeo yake uwepo wa Mungu unawaacha, na kwa sababu Mungu hakuwepo tangu mwanzo, hata wakati wa dhoruba wanakuwa peke yao. Sasa ndoa haiwezi kuitwa ndoa takatifu kama kulikuwa na michezo ya zinaa katika mahusiano. Yaani kama kijana na binti walikuwa na uhusiano wa kizambidhambi, mna chati chati upumbavu upumbavu, chati chati ujinga ujinga, chati chati mambo ya ovyo ovyo. Ukimpigia mtu simu unaanza kuongea, ndio unajua ni saa 5 usiku, saa 6 muda wa kulala, wewe unamsumbua mtoto wa watu, unafanya nini? Anapaswa kuambia niko nje naota jua. Anapaswa kuambia niko nje nafua. Anapaswa kuambia niko shule nasoma. Wewe una akili mbovu. Ongea ongea ujinga ujinga, alafu nafikiri msingi huo utakuja kusaidia. Nisikilize, miemko ya kimwili, ile hali hamu huwa ni kitu ambacho kila mmoja anacho. Hakuna ambaye hana. Hakuna. Hakuna. Maandiko yanasema hata Yesu katika mwili, katika siku zake za mwili alijaribiwa katika mambo yote sawasawa na sisi. Tofauti yake na sisi, hakutenda dhambi, hakutenda dhambi, hakutenda dhambi. Ila kujaribiwa, alijaribiwa. Mazingira hatarishi aliyapitia, kama ilivyokuwa kwa Yusufu na mke wa Potifa kwenye Mwanzo 39 mstari wa kwanza Hadi wa 10, ya kwamba mke wa Potifa alikuwa akimtamani, alikuwa akimbembeleza, alikuwa akimtongoza, alikuwa akimchokoza chokoza, anamvalia tunguo tufupi tufupi, anamvalia dera, Anamvalia valia kwa namna, anainama pale mbele yake makusudi ili aone Yusufu atafanyaje. Lakini Yusufu alikuwa na maamuzi tayari moyoni. Ausubiri uingie kwenye jaribu ndio uwe na maamuzi. Unapaswa kuwa na maamuzi ya kwamba haijalishi wangapi wanamtenda Mungu dhambi, lakini sitapiga magoti kwa uzinzi, sitapiga magoti kwa uasherati, sitapiga magoti kwa mazingira ya uchafu na dhambi. Ukishaamua kutoka ndani, neema ya kuwezesha inakuja. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Maandiko yanasema naye Danieli aliazimia moyoni ya kwamba hatajitia unajisi. Aliamua kutoka ndani kwanza. Mazingira yalipotokea alishakuwa na maamuzi. Huwezi ukawa na maamuzi wakati umekaa tu. Unasema kama akija kunitembelea chumbani tutaangalia movie pamoja, alafu movie yenyewe sasa ina vipande vya ngonongono ya Kikorea hiyo. Kuna kama dakika 3 hivi unakuta star amemkumbatia yule dada, wanaleta memory, sio wanakimbizana, sio wanafanyaje. Wewe unataka uweje wewe? Wewe sio kisiki, wewe ni mtu. Unakwenda kwa mchumba wako kuangalia movie. Kwenda kwa mchumba wako kuangalia mkakae, mna have fun, mna refresh eti. Mnakwenda naye si wapi Century Cinemax kuangalia movie mpya iliyotoka eti. Alafu nakuja kutuambia yani bwana, kwa kweli ujana ni jaribu sana. Ukiwa kijana I say yani shetani halali. Ni sawa halali, lakini kwa nini umfuate kwenye eneo lake? Kwa nini umfuate kwenye kiringe chake? Kwa nini umfuate kwenye mazingira yake? Naongea na mtu. Haleluya. Sasa sikiliza, ndoa yoyote ambayo wahusika walicheza na zinaa, hata kama mchungaji hakujua, hata kama kanisa alikujua, it's the best kept secret kati yako na mwenzako. Kama amkutubu kwa dhati, kama amkupata msaada wa kuvuka hapo kwa ushindi, ni swala la muda tu. Utakutana na malipo ndani ya ndoa, utakutana na changamoto ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yako wazi. Mithali 28:13, Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Wanaopata rehema, wanaopata huruma za Mungu, wanaopata msaada wa Mungu tena ni waliotubu, ni walioweka wazi mambo. Ndio maana mimi siamini kwamba mtu eti anataka kufunga ndoa binti, kijana, alafu ana baba wa kiroho. Yaani maana yake wewe una mahali ambako hata ukikosea unaweza ukaenda kwa uhuru, ukatafuta msaada, ukasaidiwa na ukaendelea mbele. Sasa itakuwaje sasa? Una mahali ambako unaweza ukajieleza, mimi ni kijana, mimi ni binti, bwana, kuna juzi tulikutana kwenye mazingira mabaya kidogo tuanguke. Mtu ambaye anaweza akawaita akawaambia kaa chini, haipaswi kuwa hivi, neno la Mungu linasema hivi, na usikiliza iwe hivi, ukiona mazingira yasema tukusaidie. Unafikiri utatoboaje wewe? Wewe ni mshirika tu wa kanisa fulani, mchungaji anakuona siku ukienda kumwambia mchungaji, na mimi huwa nipo hapa na miezi 5 tangu nimekuja, nimempenda mshirika wa kanisa fulani, naomba baba unipe mwongozo au niandikie barua nipeleke kwa mchungaji mwingine. Hauna malezi. Mtu ambaye hajawahi kulelewa, hana mchungaji anayemlea, hana mtu anayemwajibisha, afai kuoa, afai kuolewa, ni tatizo. Mtu ambaye hana mamlaka juu yake atawezaje kukaa chini ya mamlaka? Mtu ambaye hana mamlaka juu yake atawezaje kuendesha ndoa kama kichwa? Hakuna kitu kama hicho. If you are not under any leadership, you can't be a good leader. If you are not under any guidance, you cannot guide anyone. Hiyo ni kanuni ya mbinguni. Yaani hata kanisa lenyewe bado linaongozwa na Roho Mtakatifu, lina kiongozi anaitwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwa maana wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wewe unataka kuishi kiholela. Ukishaokoka wote tuko sawa, wachungaji na sisi ni kile ni vile vile tu, wao tu ni kwamba wanashika maiki mbele yetu. Wewe acha kiburi wewe. You need guidance, you need parenting, you need leadership, you need to be under a responsible person. Alafu ndo utakuwa na ndoa yenye matokeo. Tusidanganyane tu. Unafikiri kuna bahati?
Unafikiri kuna kudumu kwenye miaka 20, 30, 50 ya ndoa kimiujiza? Hakuna kitu kama hicho. Tofauti na hapo, kila kinachotokea mbele yako utafanya. Utaona kwenye mtandao kuna wachumba wawili, mmoja amevaa imeandikwa Mr. Right, mwingine amevaa Mrs. Right, na zinauzwa. Utanunua ya kwako na utamnunulia mchumba wako, alafu mnatembea wote kwenda kwenye movie. Amevaa Mr. Right, yule amevaa Mrs. Right. Alafu hapo havijulikani hata kanisani kama vina uchumba. Yaani uchumba wenu haujulikani hata kwa kuku na bata wa nyumbani kwenu. Lakini tayari mmeshaanza kuvaa sare, mmeshaanza kufanya madude dude. Nisikilizeni ninyi watu wa kisasa. Sio ukasema unajua mna ya complicate mambo, hayo mambo ni ya kizamani. Hayo ya kizamani ndio yametengeneza ndoa ambazo zimedumu hadi leo, na haya ya kisasa ndio yanayotengeneza taraka nyingi sasa hivi. Yale ya kizamani yanatengeneza watu ambao wanadumu kwenye ndoa. Hayo ya kwenu ya haraka haraka, ujanja ujanja, ndio yamezalisha watu ambao wana majuto kwenye ndoa sasa hivi. Kaangalia mandoa yanayovunjika mengi ni ya miaka 10, 15 iliyopita kuja huku. Angalia ndoa zilizofungwa miaka 30 nyuma kama zina matatizo. Angalia kama watu wanafikishana hata mbele za wachungaji kuamua ngumi. Tafuta watu waliofunga ndoa miaka ya 90 mpaka nyuma ya 2000 hapa, uone kama wanagombana. Ila watu wote ambao wamefunga ndoa wakati huu wa kompyuta, wakati huu wa mitandao, ndio wanahangaisha wachungaji. Mke wangu amejamba, mchungaji unatusaidiaje? Mme wangu anakula sana, mchungaji unatusaidiaje? Ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu, ujinga ujinga tu, mnatuchosha. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki kuliishi neno la Mungu, hamtaki ukweli wa Biblia. Mnataka mitandao iwaongoze, mnataka Ina na Angelo wa kwenye the Promise wawe ndio guideline ya namna ya kuishi. Unamuona Angelo anakuja na maua, na unataka uanze maua. Maua ya kazi gani mtu ajulikane hata kwenu? Maua ya kazi gani? Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa kutunza ushuhuda. Kutunza ushuhuda. Siku hizi hakuna. Siku hizi yani mchumba ni kama mke. Mtu anachukua kale kaandiko kama Mathayo sura ya kwanza, maandiko yanasema kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa namna hii. Mariamu alipokuwa ameposwa na Yusufu, alionekana kuwa ni mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipokuwa amefanyaje? Ameposwa. Alafu mtu anakuambia malaika wa Bwana akamtokea akamwambia usimwache Mariamu mkeo. Eti mtu anakuja na kaandiko kama hapo kamoja, anakuambia ukishamchumbia mtu ni mkeo. Ukishamchumbia mtu ni mkeo. Ukishamchumbia mkeo mtu ni mkeo. Nani kakwambia? Uchumba unavunjika. Ndio maana hata pete hawavikwi wote, anavikwa mmoja aliyefuatwa na akatambulishwa na akatolewa mahari, kwa sababu ili kitokea iwe rahisi kuitoa ile pete abaki tena single. Ndio maana kijana wa kiume huwa havikwi pete, kwa sababu ni tukio ambalo bado liko kwenye maangalizo na lolote linaweza likatokea. Ndio maana hata wakati wanatangaza hata makanisani huwa makanisa yale ambayo yanajielewa huwa kuna matangazo walau matatu. Nasikia tangazo la kwanza, kama kuna mtu ana udhuru, ana dharura, anasema hii ndoa isiendelee, anyoshe mkono na atoe sababu. La kwanza hilo. La pili, la tatu, ili kama kuna kasoro watu waweze kuviharibu. Lakini sasa hivi ni tofauti. Unakuta mtu anatoka tu eti unamuona mtu Jumapili ana pete amevalishwa kule garden na rafiki yake. Ana pete amevalishwa na mchumba wake, unaona mtandaoni, mchungaji ajui, kanisa alijui. Sasa aliyemvalisha hiyo pete sasa, kumbe ndo mtu yule ambaye anakwenda naye guest, ndio yule ambaye wanazini naye. Kwa hiyo wameendeleza kizizi hapo, anakuja kanisani kutupotezea muda tu hapa sisi wachungaji tuingie kwenye laana ya kufungisha ndoa ambazo hazipo. Kwa hiyo jambo la kwanza linalofanya ndoa itwe ndoa takatifu, naomba niseme tena, ni maisha masafi yasiyokuwa na taka, yasiyokuwa na mchezo, hasa kwenye eneo la zinaa na uasherati, kuto entertain uzinzi kati ya binti na kijana wanaotaka kuoana. Lazima kila mmoja amuogope Mungu. Hofu ya kweli ya Mungu iwe nyuma ya mahusiano yenu. Kijana amuogope Mungu, binti amuogope Mungu, na kila mmoja atunze mipaka. Muongee, muishie pale ambako panatosha, usichimbe chochote, jikaze, kwa sababu kwanza mtu huyu kama kweli unampenda utamlinda. Walisema wale wauzaji wa kondom wakasema kama unampenda Utamlinda. Unazidiwa na wauzaji wa kondomu, unajua kama unampenda utamlinda. Kama unampenda sio unamfanya zini. Kama unampenda unamlinda. Ukiona anaonyesha dalili ambazo zote unamwambia umeokoka. Wewe hujui Yesu anakaa ndani yako wewe. Roho Mtakatifu anakuruhusu upige video call tukiwa uchi. Utaona sasa, unajua anatania. Unatania nini? Cha ujinga. Ukiwa mkali anajua kabisa kweli nimepata mke hapa. Ukiwa mkali anajua kabisa ya na mwanaume. Na hiyo ndio inayojenga hata trust kwenye ndoa. Kuna ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu mtu anajiuliza kama mimi alikuwa ananichezea hivi. Anatoroka nyumbani, anapokea simu, uko wapi? Anasema niko tu hapa kwa rafiki zangu, kumbe yuko guest na wewe. Anajua kabisa hata mimi kuna siku nitadanganywa hivi hivi. Uko wapi? Niko Kariakoo, kuna makelele, kumbe ni feni ya guest inapiga makelele. Kwa hiyo unaona sasa ndoa haiwezi ikawa na amani. Ndoa haiwezi kuwa na raha kwa sababu msingi wake umekosewa. Kila mtu ambaye anafanya uzinzi kwenye mahusiano ambayo sio ndoa na atafuti msaada wa wazi, afunguliwe, atoke, alafu wawekwe chini, watembee kwa muda wa kutosha mpaka watakapokuja kufunga ndoa akiwa ameshinda lile jambo. Hawa watu nakwambia hata hiyo ndoa mtahangaika tu. Naunganisha takataka mbili ambazo zitasumbua wachungaji mara kwa mara na wazazi na sisi mnanisikia ninachosema, mniwie radhi. Kizazi chetu kinahitaji watu wakatili kama mimi. Watu ambao hawana star kwenye vitu vya kijinga. Kwa nini utasema anafundisha vizuri lakini lugha yake ndo nilivyoitwa. Wewe kafundishe kwa lugha yako nzuri na watu wabadilika. Wasipobadilika nitafute nikupige kwenzi kwa sababu ya ujinga wako wa kusojua. Kizazi chetu kinahitaji watu wa namna yetu, kwa sababu baba zetu ni wastaarabu. Wachungaji wetu hawawezi kusema sana, lazima watokee watu kama sisi tuseme. Sasa nisikilize. Hilo ni jambo la kwanza. Ili ndoa itwe ndoa takatifu lazima wahusika wao wameshinda zinaa kwa vitendo. Ndio maana makanisa ya watu waliookoka ya kweli na wachungaji wenye misingi imara, hauwezi kuta eti mtu kafungishwa ndoa baada ya miezi 6 ya uchumba. Kwa nini? Miezi 6 haitoshi mtu kuexercise uaminifu wa kutembea na Mungu mbali na zinaa, lakini pia kutengeneza msingi wa ndoa nzuri kwa mafundisho na malezi. Kwa hiyo utakuta walau mwaka baada ya mwaka ndo mtu unaweza ukakuta eti mtu amekutana watu, mtu kahamia kanisa, katoka huko alikotoka kahamia mfano ABC. Kakaa miezi 6 anakuja kusema nimempenda binti yako fulani. Okay, sawa. Nashukuru, hiyo ni taarifa. Baada ya hapo tunaendelea uchumba, mahusiano haya mtaendelea na kujifunza miezi mingine 6 ukiongeza na ile iliyokaa 12 ili tuone, kwa sababu ndani ya huo muda lazima tujipe muda ili kupima. Kila kitu huwa kinapimwa na muda. Upendo unapimwa na muda, uaminifu unapimwa na muda, seriousness ya mtu inapimwa na muda. We binti, kijana nakufuata na kuambia nimekupenda, niko serious, ndani ya miezi 3 nataka tuwe tumefunga ndoa. Unamuuliza unataka kunipeleka wapi? Tutaishi na wewe milele mpaka Yesu anarudi. Haraka ya nini? Watu wengi ambao wamefunga ndoa za haraka haraka za mwendo kasi, sasa hivi wana machozi, sasa hivi wanalia, sasa hivi wanajuta, wanaelewa kwamba walikuwa na kiherehere cha kuvaa shera, walikuwa na kiherehere cha kuvaa suti, ila hawakupata muda wa kuwachunguza wenza wao, hawakupata muda wa kuomba, hawakupata muda wa kujiandaa, hawakupata muda wa kujenga hekima ya kuishi kwenye hiyo ndoa ambayo alikuwa anaikimbilia. Jambo la pili ambalo nafanya ndoa iitwe takatifu. Nimesema la kwanza, hili ndio msingi namba 1 ya kwamba wahusika lazima waishi maisha matakatifu mbali na zinaa. La pili, lazima madhabahu inayofungisha ndoa iwe ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Hapa naomba niwakere watu sasa vizuri. Hapa naomba niwakasirishe watu na makanisa yenu. Na sijali. Unaonekana kama najali? Sijali. Do I look like I care? I don't care. Ukasirike unune, si akaunti yangu. Nani amekwambia uje? Haya. Jambo la pili, sio kila madhabahu inayofungisha ndoa inaweza ikafungisha ndoa takatifu. Madhabahu inayofungisha ndoa takatifu, sifa yake ya kwanza, lazima iwe ni madhabahu inayoamini katika wokovu, inaamini katika kazi ya msalaba na inaheshimu mamlaka ya neno la Mungu kama top authority, final authority, maximum standard ya kupima kila kitu. Tatizo lako ni kwamba ukishaona Sehemu kuna msalaba unasema ni kanisa. Sio kila mahali penye msalaba ni kanisa. Hata wakati Yesu anasulubiwa kulikuwa na misalaba mingine miwili, mmoja kulia, mmoja kushoto wake. Yesu alikuwa katikati. Hata kama hujawahi kusoma Biblia basi soma, angalia movie ya Yesu. Utaona kulikuwa na misalaba mingapi Yesu wakati anasulubiwa? Mitatu. Wa katikati ulikuwa wa Yesu, wa kulia ulikuwa mwizi namba 1, wa pili ulikuwa mwizi namba 2. Kwa hiyo maana yake sio issue ya msalaba. Sio kila jengo lenye msalaba ni kanisa. Sio kila jengo linaloimba mapambio ni kanisa. Sio kila jengo ambalo wanatumia Biblia kusoma maandiko na mafungu fulani ni kanisa. Kanisa ni watu wanaoamini kazi ya Yesu kamilifu ya msalaba, wanaamini ya kwamba alikuja kuokoa na wanakubali wokovu. Watu wasiokubali wokovu sio kanisa. Narudia tena, watu wasioamini wokovu sio kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu, maandiko yanasema Mathayo 1:21, alikuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Mtu anakataa kuokoka, unaita hilo ni kanisa? Hilo sio kanisa. Mtu anayekataa Yesu amekuja kutuokoa, huyo ni nani sasa? Hilo sio kanisa. Hilo sio kanisa. Unataka kuoa kwenye kanisa la hivyo, unaoa mpagani. Unataka kuolewa kwenye hilo kanisa la hivyo, unaolewa na mpagani. Kanisa lisiloamini wokovu sio kanisa. Sio kanisa. Ikuume isikuume, sio kanisa. Lazima kanisa liamini kwamba Yesu alikuja katika mwili, alikufa, na lazima watu wapokee wokovu. Watu wasioamini katika kuokoka sio kanisa. Ikuume tu tena, narudia, sio kanisa. Wakolosai 1:13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alifanyaje? Alituokoa. Wokovu ni halisi. Kolosai 1:13. Ukikataa kuamini na kuongezea, Efeso sura ya 2 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, kwa maana tumeokolewa, sio tutaokolewa mbinguni, tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo ya mwili. Kwa hiyo kuokolewa ni kitu halisi. Yesu alikuja kuokoa. Kama uamini na kuongezea andiko lingine, Luka sura ya 10 sura ya 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10, maandiko yanasema namna hii, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Kilichopotea. Wewe ukaniambia eti watu wanajiita kanisa alafu wanapinga watu kuokoka. Mtu akiokoka wanasema amegeuka, hafuati taratibu za kanisa letu, ameasi, amegeuka. Fellowship zilizoko ndani ya hilo kanisa, watu wakianzisha fellowship ambazo ziko serious na Mungu, watu wanahubiriwa wanaokolewa, wanasema hawa ni watu wa fellowship, sisi hatuko hivyo, ila wao watu wa fellowship wanajitegemea, sisi hatuko nao, ni wao wana fellowship. Alafu na wewe kwa kielele chako unajipeleka huko, unakutana na kitu na mtu lenyewe hata wokovu aliutaki, aliko hata kwenye ile orodha ya wale wanaopigwa vita kwa kuokoka ndani ya hilo dhehebu, alafu wewe unakwenda kujiunganisha nalo. Wewe umemfuata mtoto wa Ibilisi, na utaishi naye, utateseka naye, utaumia naye, utafunga mno, utaomba mno mpaka upate vidonda vya tumbo ndani ya ndoa, kwa sababu ulikataa kuzingatia haya. Kwa hiyo sio kila madhabahu inaweza ikafungisha ndoa. Jaribu kufikiri madhabahu za mitume na manabii hawa majizi majizi. Hawa wanao ili kumuona lazima utoe hela. Wauza chumvi na wauza maji na mafuta hawa matapeli tapeli, hawa wauni wauni hawa. Eti unakwenda kufunga ndoa kama hapo. Alafu unasema umefunga ndoa. Umefunga ndoa majitu ya namna hiyo. Hapo kuna ndoa hapo? Na kuuliza tu, yani kwa ukweli tu, watu wanatapeli watu hela zao. Mtu anawadanganya watu, anawaambia, anawadanganya watu, chukua mishahara yenu mje muitoe yote mjimalize. Unakwenda kufunga ndoa hapo, alafu unasema nilifungia pale. Wewe una akili mbovu wewe. Alafu unakuja kusema nilifunga ndoa ya kanisani. Ndoa ya kanisani. Sio kila mahali Mungu yupo, na sio kila mahali ndoa ikifungwa Mungu kaifunga. Kwa sababu kuna uwezekano mchungaji akafunga ndoa lakini Mungu hajaifunga. Uwezekano upo. Kwani hakuna uwezekano wa mtu kuomba chumbani wakati ana mahusiano na Mungu na Mungu akawa msikii. Kwa sababu maandiko yanasema tangia hapo tunajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Naongea na watu muda.
Naongea na watu, kama unanielewa unaandika na kuelewa mchungaji. Andika hapo chini na kuelewa mtumishi wa Mungu. Sasa tuendelee tena. Jambo la tatu ambalo linafanya ndoa isiwe ndoa takatifu ni aina ya mfungishaji. Kwa sababu kumbuka, mbali ya kwamba wewe na mwenzako mnajitunza, mmepatia madhabahu sahihi. Inawezekana madhabahu ikawa sahihi, lakini kuhani aliyeko juu ya madhabahu asiwe sahihi. Mfungishaji wa ndoa, mchungaji, paroko, askofu au nani tena? Taja taja majina. Taja taja majina ya viongozi wa dini, kardinali. Nani tena? Taja majina ya kidini yale ya Kikristo. Mwinjilisti aliyefungisha.
Chief.
Nabii aliyefungisha, mtume aliyefungisha, anaweza akafungisha lakini akawa yeye hana njia nzuri. Jaribu kufikiri, wewe uko vizuri na mke wako na mnampenda Mungu, alafu madhabahu ni sahihi, alafu yule mfungishaji hana mahusiano na Mungu, yeye ameharibu, hana mahusiano na Mungu. Utaniambia inawezekanaje mtu akawa kwenye madhabahu sahihi alafu sio sahihi? Inawezekana. Nitakuonesha. Hata shetani alikuwa mbinguni lakini alikuwa shetani. Sijui kama umeelewa hiyo sentence. Yaani shetani na ushetani wake na hadi mipango ya kumpindua Mungu inaendelea, alafu yuko mbinguni. Kwa hiyo maana usinitishe na mchungaji kuvaa kora, kuvaa kale kakora ka kichungaji kale, au kuvaa likanzu lirefu jeupe au jeusi au jekundu na likofia likubwa likubwa, ukasema nilifungishwa na askofu mkuu, nilifungishwa na nani. Hiyo sio shida. Unaweza ukafungishwa na yeye alafu pia ufungishwa na Mungu. Na kuna mtu ananisikia, lakini huu ndo ukweli. Unauma lakini ndo ukweli, na mimi napenda ukweli unaouma kwa sababu ndio unaobadilisha. Sasa jaribu kufikiri mtu ana mahusiano na Mungu tena. Alianza katika roho, amekengeuka njiani, wewe hujajua. Aliwahi kuwa vizuri na Mungu lakini ameshampoteza Mungu njiani. Kwa sababu uwezekano wa kuanza na Mungu na ukampoteza Mungu upo. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23, Mathayo 7 21 hadi 23, maandiko yanasema namna hii: si kila aniitaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa Mungu, bali ni wale wayatendayo mapenzi ya Baba yangu. Kwa maana siku ile wengi watakuja watasema, tulifanya unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Lakini yeye atawajibu, atawaambia, ondokeni hapa ninyi mliolaaniwa, kwa maana hamkuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Kwa kuna watu wanaweza kuwa mtu akawa kabisa hata mchungaji, akawa askofu, akawa nani, akawa paroko, akawa nani, lakini sio mtumishi wa Mungu. Mungu alishamtema kwenye listi hayupo. Kwani ukumbuke ya kwamba Sauli alikataliwa na Mungu kuwa mfalme, lakini bado nafasi yake ya uongozi iliendelea kwa miaka mingi tu, karibu miaka 13 mbele, mpaka Daudi anakuja kufikisha miaka 30, ndo hapo hapo Sauli anakuja kufa, ni miaka 13 mbele. Lakini tangu mwaka wa 18 wa Daudi Mungu amemkataa Sauli. Miaka 13 bado amekalia kiti kama mpakwa mafuta wa Bwana, lakini Bwana amemkataa. Wako watu wengi wamekataliwa na Mungu. Wewe hujui tu mambo yanayoendelea makanisani. Wako. Alafu yanakufungisha ndoa, alafu nasema ni ndoa ya kanisani, nilifungishwa na mchungaji. Swala la msingi sio kufungishwa na mchungaji. Mahusiano yake na Mungu ni intact? Yuko vizuri na Mungu bado, au aliwahi kuwa na Mungu alafu baadaye wakaachana barabarani? Kwani umesahau ya kwamba Mariamu na mume wake Yusufu walipokuwa akirudi nyumbani wakiwa na Yesu, wakati wameanza safari walianza na Yesu, wakiwa njiani wakaendelea wao wanafikiri wako naye, wanafika nyumbani wanakuja kuangalia wamuoni Yesu. Maana yake kumbe kuna mahali walimpoteza Yesu, ila wakaendelea na safari wanafikiri wako na Yesu. Ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao wengine wanajijua kabisa, wengine wamesha join secret society. Watu unamwona nje ni mchungaji, lakini usiku ana vikao vyake vya kishetani, vya kichawi, vya kipepo. Ndio maana unaweza kukuta watu wa namna hiyo hawana hata, wanakazania tu kutanuka, kupendeza, wana majina makubwa, lakini hawahubiri injili tena. Unajiuliza huyu mtu yuko hai hajafa, huyu na umaarufu alionao na jina alionao, akiamua kuhubiri mkutano wa injili watakuwa maelfu, lakini umkuti anahubiri. Afanyi tena injili.
Hahamasishi mikutano, haandai matukio ya kuokoa roho za watu, amerelax. Watu wengi walisharara, walishapaki mabasi, hawaendelei na safari, wamefika ukomo. Ila ukiangalia kwa nje wana legacy ya waliowahi kufanya ndio inayoonekana na wakava kama watumishi wa Mungu. Sasa mtu hivi akufungisha ndoa, utasema umefunga ndoa ambayo Mungu ameiunganisha. Mwisho kabisa, jambo la nne, aina gani ya mazingira ambayo yanaweza kufanya ndoa isiwe ndoa takatifu? Ya nne ni endapo wahusika walikatazwa na mtumishi wa kweli wa Mungu kwa sababu ya mazingira fulani ambayo hayafai kwenye mahusiano, alafu wao kwa kiburi chao, wao kwa jeuri yao wakaenda wakaamua kuhama kwenda kutafuta kanisa lingine liwafungishe, wakaamua kutafuta mchungaji mwingine yote awafungishe. Lakini huku mchungaji wa kweli, mtumishi wa kweli wa Mungu aliwaambia, labda binti anatokea ghafla anasema nimepata mchumba, ameshajitambulisha nyumbani. Mchungaji anasema we, yamefika huko haraka haraka hivyo? Mbona hukuniambia? Mbona hukumleta hapa ili afuate taratibu? Eti mtu anakuambia, mimi bwana niliona tumeshapendana na wazazi wanajua, kwa hiyo nimekuja tu kutaarifu mchungaji wewe, yani kama ukupa taarifa. We, yani kama mimi nikiwa ni mchungaji wako hapa ukanifanyia ujinga na kutimua, mimi hapa najizungumzia, na yani kwangu unikuja niambia habari za kwamba mchumba amekuja amejitambulisha alafu mimi simjui, ndo namsikia. Yani mimi nikubali nikuhatarishe ukaolewe, alafu ngumi zikiwa zinapigwa au ugomvi unatokea, alafu nifuate mimi nikuombee kwa ajili ya ndoa yako yenye matatizo? Hakuna, mimi siwezi kufanya hiyo. Hiyo kamari ya kufungisha ndoa na mtu ambaye simjui siwezi. Ukiletea hizo habari nakwambia nenda kwa baba yako na mama yako akakufungisha. Katafuteni mchungaji mwingine. Nani anataka kuweka rekodi ya ndoa? Nilifunga ndoa 10 na zote ziko ICU. Nani anataka huo ujinga? Nimeshaona, nimejifunza kwa kuangalia wachungaji wanavyolia na ndoa. Na mimi nijiingize kwenye mkumbo huu, nife nikiwa kijana mdogo na moyo wangu wa kijana kijana, nijiue kwa sababu ya wajinga wachache. We, nani anataka hii? Mungu mwenyewe baada ya kumchagulia Adamu mke, aliposikia anasema huyu mke uliyenipa, akaacha kuchagua. Mimi ni nani nifanye ujinga ambao nimeshaona kwa wenzangu? Sirudi. Siwezi kufanya huo ujinga mimi. Kwa hiyo lazima, ndio maana mimi niko strict. Juzi hapa nikasikia binti moja anasema mchungaji Kabigumila kwa kweli anasimamia kweli. Sema analazimisha vijana mabinti wakija kuolewa lazima waolewe na watu wanaowafahamu au walioko ABC. Anaowafahamu au walioko ABC. Sasa unataka mimi nikubali ukaolewe tu na mtu yote eti mmekutana huko barabarani, alikuomba namba ya simu kwenye gari? Eti mlikutana miezi miwili, anasema niko serious, anataka kujitambulisha kwenu, ameshajitambulisha kwenu. Alafu tunakuja kuletea taarifa mimi, huyo mtu tumekutana barabarani, mimi nikampeleka wapi? Nimekutana Facebook akakufuata inbox mara hii, nataka kuja. Sasa simaanishi kwamba huwezi ukampata mtu Facebook. Kuna watu wanamcha Mungu na wako Facebook. Kuna watu wanamcha Mungu wako kwenye magrupu ya WhatsApp au wapi. Lakini lazima tujue msingi, tujue background ya mtu, tujue ni mtu wa namna gani kabla ya kukuhatarisha umuoe au uolewe naye. Kuna watu wameoa wachawi, wamekuja kushtuka wako ndani. Anakuja kushtuka mke wake anamwambia mimi ndo zangu hizi. Saa 6 usiku anamwambia mwanaume tulia hapo hapo, mimi ndo natoka kwenda kazini. Anaona mtu anapitia zake kwenye ukuta. Akusikia. Yeye aliona tu kijana kaja kanisani. Mchawi anaweza akaja akasali kanisani kama hakuna nguvu za Mungu. Anasali tu vizuri na anamroga hadi mchungaji wako. Aya. Unaleta habari. Mtu anaweza akaja akapretend miezi mitatu tu, anajua kwamba ndo nakaa hapa miezi mitatu ili nimpate huyu. Ana pretend, anakuwa anawahi ibada akiwa wa kwanza. Anafika akiwa wa kwanza, anafagia kanisa, anafuta viti. Unaleta mchezo na watu wewe. Wewe hilo tu. Kama hakuna nguvu za Mungu za kufichua, unaingia cha kike tu mbona vizuri, au cha kiume kwa wale wa kike. Lazima tu uingie mkenge. Baada ya muda anasema alikuwaga vizuri, nashinda kuelewa amebadilikaje. Amebadilikaje? Wewe muulize ikupa wangu kwamba huyu kijana wako amebadilikaje. Kama ni mabadiliko ni ile kupishana lugha tu ya kawaida, lakini kusema kwamba eti nimerudi nyuma, amenifumania, amenikuta kwenye vita, we. Yaani kasoro zinakuwa ni zile ambazo za kawaida. Tumepishana lugha. Kwa sababu na kupishana lugha ni kawaida, kwa sababu mimi sikuzaliwa kwao na yeye hajazaliwa kwetu. Kuna vitu ambavyo lazima tutapishana tu. Inachukua muda kutengeneza chemistry.
Na hata body language, hata communication level kuwa moja kwenye ndoa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu. Lakini eti we. Sio kama unanielewa. Naomba maswali kama matatu hapo chini ni ajibu haraka haraka. Kama kuna maswali matatu tu. Andika swali lako hapo chini. Nakwenda wapi apostle? Harakisha. Aya, maswali matatu kutokana na hiki nilichosema. Uliza. Najua wengine mtaniambia kama sasa umeshafanya kosa tayari umeolewa, niandikie hata hilo. Nitakueleza. Mimi si ndo nafahamu hizi habari, wewe nitakwambia cha kufanya. Wewe uliza, uwe genuine. Nitakwambia cha kufanya. Hebu nipe wimbo hapo. Umeweka wimbo. Wewe niandikie maswali, nasubiri maswali matatu tu. Saa 4 tayari. Oh, na nusu. Andika maswali, si umesikiliza somo tangu mwanzo? Au imeeleweka? Kama imeeleweka unaandika imeeleweka ili tumalize ibada.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kushibisha moyo wangu badala ya kukuabudu takatifu. Wewe uketie juu
Wewe ya vyote
sifa hizi zifike
kitini pako
wimbo huu ukawe
manukato. Kesho saa 3:30 hapa hapa usiku. Ila saa 8 kamili mchana tunakuwa na dakika 20. Kesho saa 8 kamili mchana dakika 20 tunakutana hapo. Nakuwa na dakika 5 za kusifu na kuabudu, dakika 15 za neno. Alafu usiku tunakutana saa 3:30. Kesho nitakuwa nazungumza baadhi ya sababu kwa nini ndoa nyingi zinavunjika. Baadhi ya sababu kwa nini ndoa nyingi za siku hizi zinavunjika. Tutazungumza kwa uwazi na uwe na notisi zako. Ukiweza walete wanandoa, waalike watu. Hata wewe ndio unapaswa kunisaidia kualika watu. Unisaidie kuwajulisha watu ya kwamba kuna mtu neno la Bwana analo. Kuna mtu ana neno la Bwana la kufaa. Alafu tokea hapo tutakuwa sababu ya wengi kubarikiwa. Lakini muda huu tuna switch account. Tunakwenda kwenye account inaitwa Umbea Exclusive. Nisikilize vizuri, Umbea Exclusive. Hiyo ni account ya tumeinunua. Acha nikwambie tu, hiyo ni account inaitwa Umbea Exclusive, tumeinunua. Ina watu 442,000. Tumeinunua kutoka kwa Wambea. Kwa nini tumeinunua? Ina watu 442,000. Tunataka tuitumie kuwahubiria hao watu. Tumeinunua, tunataka tuitumie kuwahubiria hao watu. Kwa hiyo ukitaka unaweza ukaja ukanisikia nikiwa nahubiri. Kama una muda. Inaitwa Umbea Exclusive. Tukikata tu hapa tunakwenda huko. Kwa hiyo unaweza ukaifollow tu. Hilo jina Umbea Exclusive bado liko kwenye mchakato wa kubadilika kwa sababu ilikuwa na watu wengi, inachukua muda kubadilisha username. Kwa hiyo wala usijali. Muda sio mrefu Utaona imebadilika, imekuwa ABC Global. Kwa hiyo tumeinunua akaunti ya watu 442,000. Tumenunua watu. Sisi tunafanya kila kitu ambacho kitasaidia tupate watu. Ili mradi wa, yani sisi kila njia. Na hiyo ni ya kwanza, nitanunua kama 10 warao. Kwa hiyo yani lazima nizinunue, yani kama umenunua TV au radio. Kwa sababu watu 400,000 ni wengi. Asipoangalia wakati huo ataangalia kesho, ataangalia kesho kutwa. Sisi ni watu wa Injili, tumeumbwa kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha maisha ya watu. Na Yesu alisema twende ulimwenguni kote. Kuna watu hutawapata, inabidi wafuate kwenye umbea. Kwa kama unataka baada ya hii video unaweza ukafollow account inaitwa Umbea Exclusive. Ukisearch utaiona Umbea, hiyo sio ya Wambea, wewe fuata tu. Utakuwa unaona kila siku na post vitu vizuri tu. Utajua ndo namna kizazi hiki cha siku za mwisho kinahitaji watu wenye hekima ya Mungu kuweza kukivamia na kukiteka. Mungu awabariki. Naomba niwaombee baraka za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kaka zangu na dada zangu, watoto wako wa baraka hawa ambao umewanunua kwa damu yako ya thamani. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limesemwa kama lilivyo. Sijazunguka, sijaweka rangi, nimesema kama ilivyo, na watoto wako ambao wanalipenda kweli yako wamepokea. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Yesu litukuzwe. Asante kwa sababu kuna mtu unamjenga, kuna kijana unamnusuru na ndoa ya hatari, kuna binti unamwepusha na kuingia kwenye mahusiano atakayomtesa na kuwa na ndoa ambayo haina baraka zako. Ninakuomba wakati huu Bwana, kwa neema yako ukaendelee kusema na watu wako kile walichojifunza, na ukaweke ndani moyo wa kubadilika na kuchukua hatua katika jina la Yesu, amen. Hii video ikiisha tutaisave kama IGTV. Baada ya dakika 5 itakuwa hapo kwenye page, kwenye ukurasa wangu. Unaweza ukairudia mwenyewe kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa utulivu na kwa pace yako. Mungu akubariki sana. Twende sasa kule kwa Umbea Exclusive. Hapa kuna mtu ameshaiandika hapo. Hii huyo aliyeandika hapo Umbea Exclusive ndio hiyo hiyo. Mungu awabariki sana. Tukutane kwa Wambea tukawapelekea habari njema. Mkija wote mkaonekana mko active hamuondoki, inawafanya na wengine wasiondoke. Kwa sababu ina watu wengi unakuta kila muda joined, joined, joined. Sasa akija anaondoka. Kwa hiyo mkija mkanifuata huko tutakuwa tumehubiri pamoja. Nifuateni huko tukawahubirie pamoja. Tukae wote pale hizo dakika 20 za Injili, watafikiri na sisi tunasikiliza nao. Kwa hiyo atajikuta amesikiliza. Kwenye kusikiliza, kwa sababu wewe upo, utakuwa umevuna pamoja na mimi. Bwana akubariki. I love you so much. Mwah.